Yes bana, mambo vipi? Mimi naitwa Skala Mlaki kutokea Lokoma TV, na kama kawaida hii ni Lokoma Trend. Mimi kazi yangu ni moja tu kama kawaida, wewe mpenzi mtazamaji, ni kukusanya data zote ambazo zina happen katika mitandao ya kijamii yani worldwide, then nakuletea katika TV yako pendwa ya Lokoma TV. Na kama kawaida leo moja kwa moja tunaanzia nchini Tanzania. Kama ilivyo ada, jana mwanadada Paula Kajala alielekea nchi za nje kwenda kusoma, na hii ni baada ya kupostiwa video akiwa airport na mama yake na watu wengine ambao walimsindikiza. Lakini tatizo linakuja tu ni kwamba jana jana hiyo hiyo ni kwamba aliyekuwa baba, I mean mama mtoto wa Rayvanny, yani hapa tunamuongelea Fahyvanny, wakalinki na story baada ya kwenye place kuongelea swala la yeye na baba mtoto wake kwamba for now wako poa na wanalea mtoto wao. Lakini huku pia Paula Kajala yuko airport anaelekea nchi za nje kwenda kusoma chuo, so watu wakaunganisha matukio kwamba Paula anaondoka huku Fahyvanny yuko poa na baba mtoto wake. Je, watarudiana ama itakuwaje? Lakini jana alipohojiwa Fahyvanny wakasema yeye na baba mtoto wake wako poa na kwa sasa hivi wanalea tu mtoto wao. Na aliojiwa tena katika vyombo vya habari akasema kwamba hana tena muda wala matamanio ya kurudiana na baba mtoto wake huyo.
Swali ndio ya familia yangu eleva, lakini niliona pia Rayvanny ameenda Mbeya, niliona na yule ni mzazi mwenzangu, siwezi kumdisrespect na mheshimu sana kwa sababu bila yeye nisingekuwa Fahyvanny.
Inaishia.
Yeye ndo amefanya niko hapa leo, wewe umenitambua kwa sababu yake yeye. Kwa I respect him na ninaheshimu pia maamuzi yake. Hivyo vitu vingine mimi siwezi nikajua, labda mungemtafuta mwenyewe.
Yes, again tunaruka mpaka nchini Uturuki kule tunaenda kukutana na mwanadada Mashalove kutokea nchini Tanzania. Mashalove yuko nchini Uturuki kwa biashara kulingana na ubalozi ambao umeupata kutokea kampuni ya vipodozi, lakini kule ameenda pia kufanya surgery ya matiti yake. Ni aliposti video kabla na baada ya kufanya surgery hiyo. Wakati bado hajaanza kufanya surgery hiyo alionekana kama ana uoga, lakini kuna picha ambayo aliposti akiwa na dokta, alimuonyesha kama ana sasa tujue alikuwa anatumia lugha gani, lakini kama tunavyojua mwanadada yule English kwake kidogo ni mushkeli. So aliposti picha, I mean video kabla ya hajaanza kufanya surgery, lakini ilogusa hisia za watu wengi sana na kuchukua attention ya Watanzania ni baada ya kufanya surgery hiyo. Watu walikuwa wana hofu sana na kinachoendelea kule nchini Uturuki, lakini aliposti video na kuelezea kwamba mimi jamani, niko salama, niko poa, na akamshukuru kama Juma Lokole na kuambia Watanzania asanteni sana kwa dua zenu na muendelee kuniombea, mimi niko poa sana. Huyo ni Mashalove ambaye yuko nchini Uturuki kwa biashara zake, lakini pia amefanikisha lile ambalo alilifata huko la kuweka matiti yake sawa, japo identity ya kuwa na matiti makubwa ndio ilimtambulisha katika jamii na kumfanya kuwa pale alipo mpaka sasa hivi. So hatujui atakuja tena na kitu gani ambacho kitaendelea kuibeba brand yake. So huyo ni Mashalove, tunamalizana naye kama hivyo.
Kwa dua zenu namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Familia yangu huko mlipo, mi niko salama. Juma Lokole, asante sana kwa ushauri wako ulionipa, nimeufanyia kazi tayari. Asante sana Juma kwa dua zako, naomba uzidi kuniswalia na Dida.
Sorry, sorry sir, we are finishing. Sorry sir.
Tunaenda tena mpaka nchini Tanzania, tunakutana na mwanamuziki Lulu Diva. Kama tunavyojua leo ni birthday ya mama yake ambaye yuko kitandani ya takriban miaka 5 sasa, na anaendelea kumuonyesha upendo ule kama watoto wengine wanavyoonyesha wazazi wao, na still ile hali inamuumiza. Lakini leo ni siku ya birthday yake, hatujui kamwandalia nini au atashare vipi siku ya leo special hiyo kwa ajili ya mama yake. Huyo ni Lulu Diva, lakini ameshare ujumbe ambao Watanzania mtaisoma kupitia Lokoma TV. Ametuachia ujumbe hapa ambapo anamuishi mama yake happy birthday, na mwishoni akamaliza kwamba utapona mama yangu, nakupenda sana. Huyo ni Lulu Diva. Yes, again tunarudi mpaka nchini Nigeria. Kule tunakutana na msanii Davido kutokea nchini Nigeria ambaye anafanya vizuri sana. Ameendelea kumaintain game yake vizuri na status yake kama msanii, na anaendelea kufanya vizuri katika chat za muziki nchini Nigeria na worldwide, yani duniani kote. Lakini alisikika katika kipindi cha Marekani ambapo alifanya na mtangazaji Trevor Noah. Alielezea na kutoa siri ya wao kupenetrate au kutanua wigo wa muziki wao, I mean, duniani kote. Kwa Marekani alielezea siri ambayo kwa nini wa Nigeria wanasikika nchini Marekani, na akasema yeye alianza kusikika I mean, katika jiji la Atlanta. Kama unavyojua USA au Marekani ni nchi kubwa sana ambayo ina muunganiko wa majimbo mengi sana. So alisema yeye alianza kusikika nchini Atlanta kama video hapo unavyoisikia, I mean, kama unavyoiona, na siri ambayo aliitumia ni kwamba siku hiyo alifika pale club na kumwambia DJ kwamba mimi nitatoa kiasi cha fedha hiki hapa na leo nataka nisikike, I mean, nisikize ngoma zangu tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho na mimi nitakuwa hapa. Na DJ akafanya hivyo. Kwa hiyo kuanzia hapo ngoma za Davido zikaanza kusambaa nchini kote nchini Marekani, kwa sababu kama unavyojua mziki mzuri unajieleza wenyewe. Kwa hiyo hiyo ndo siri ya Nigeria wameendelea kushare nasi kwa vitu mbalimbali. Hiyo inawezekana nikawa ni moja tu, lakini kuna vitu vingine vingi ambavyo wanavitumia ili mziki wao kupenya duniani kote. Hii ni Lokoma
Think like even like in Atlanta, like with my music personally, it kind of started from like Atlanta, New York.
Uh-huh.
It started from like Nigerians even being in the club and telling the DJs like, yo, I want to spend $50,000 today, but play Davido's music when my bottles are coming out.
Wow.
Like, that's an example.
Wow. Yeah, but I'm saying it was a love. It
Yeah, like.
kote.
was a deep.
Hii ni Lokoma Trending na mimi naitwa Skylar Mlaki kutokea Lokoma TV. Endelea kukaa nasi katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Lokoma TV 2021, lakini vile vile YouTube tunapatikana kama Lokoma TV. Unachotakiwa kukifanya tu ni kufollow account yetu na kwenda kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo tutakuwa tunakuletea. Lakini bila kusahau behind the camera yuko Omale, anasababisha kila kitu ambacho unakiona wewe katika mitandao ya kijamii kinachokwenda YouTube. Omale ndo anasababisha mchongo mzima kutokea Lokoma TV. Ciao.